Hello, Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Mwokozi Kristo. Karibu katika kipindi hiki, nikukaribishe. Takuwa na somo fupi kwa ajili yako, somo ambalo nimeliweka kwa mfumo wa swali. Ni somo ambalo ni muhimu sana. Wewe ambaye unapitia wakati huo utakusaidia, lakini pia mtu mwingine unaweza kumsaidia mwingine. Kwa hiyo fuatana nami katika somo hili. Na somo ambalo nataka nizungumze siku ya leo, kama nilivyosema hapo awali kwamba litakuwa kwa mfumo wa swali. Nataka nizungumze kwa mfumo wa swali. Somo litasema namna hii ya kwamba ninatamani kuokoka, lakini baba yangu na mama yangu wamekuwa ni kizuizi. Au nifanyeje wakati natamani kumfuata Yesu, lakini wazazi wangu wamekuwa ni kizuizi? Katika uzoefu wangu na katika miaka yangu ya kumtumikia Mungu, hasa kwenye umri huu niliofika, kuna mambo ambayo nimekutana nayo katika utumishi na nimegundua kwamba watu wengi sana wanamjua Yesu na watu wengi wanampenda Yesu na watu wengi wako tayari kuokoka, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiwazuia. Na mojawapo ya vitu hivyo ambavyo katika utumishi wangu nimevifahamu, nitataja vichache hapa ambavyo vimekuwa ni kikwazo. Kikwazo kimojawapo cha watu kuokoka ni wazazi. Nimekutana na watu wengi, tumekutana na watu wengi ambao wanasema, mtumishi wa Mungu, mimi niko tayari kuokoka, namfahamu Yesu, nimechoshwa na maisha haya, nataka nimfuate Yesu, lakini itakuwaje? Wazazi wangu labda wana dini fulani, wazazi wangu wanaabudu miungu fulani, au wazazi wangu hawataki nimfuate huyu Yesu. Kwa hiyo wazazi wake wanakuwa ni kizuizi kwake kumfuata Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Lakini kuna watu wengine pia ambao nimekutana nao. Kizuizi kingine cha pili ambacho kimekuwepo, watu wengi sana wanatamani kuokoka lakini wanazuiliwa na kazi. Kuna mtu anatamani kuokoka lakini ameajiliwa na boss ambaye hampatii muda wa kuabudu, hataki aokoke. Anamwambia siku ukiokoka basi kazi ndiyo mwisho. Na kwa sababu mtu yule anategemea ile kazi kwa ajili ya mahitaji yake, kwa hiyo imekuwa ni vigumu kumfuata Yesu kwa sababu ya kazi au kwa sababu ya bosi. Lakini pia kitu kingine ni mwenzi. Mwenzi anaweza kuwa mume, anaweza kuwa mke. Lakini katika kuzunguka kwangu na kuhubiri kwenye mitaa, kwenye wilaya mbalimbali, nimeona hasa wanaume ndio wakiwa kizuizi. Wanawake wengi wanatamani kumfuata Yesu, wanawake wengi wanatamani wamjue Yesu, wanawake wengi wanatamani waokoke. Lakini nakwambia mtumishi, niko tayari kuokoka, lakini mume wangu ananizuilia, labda mpaka akiniruhusu ndio nitaweza kuokoka. Lakini pia kuna wakati fulani watoto pia wanaweza kuwa ni kizuizi cha mtu kuokoka. Tumeona watu ambao hasa ambao ni wazazi ambao umri wao umeendelea, amewalea watoto wake na sasa anawategemea watoto wake kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo watoto wake wamekuwa ni waamuzi wa mambo yake mengi, hawezi kufanya uamuzi mpaka watoto wake waweze kusema. Kwa hiyo unaweza kukuta pia mtu wa namna hii, wale watoto wamekuwa ni kizuizi cha yeye kumfuata Yesu. Nikakutana na mama mmoja kwenye mkoa wa Lindi, mama ambaye umri wake umeendelea, nafikiri yupo kwenye miaka 60 au 70 hivi. Tukamhubiria Injili na akasema, niko tayari kuokoka vijana, lakini asubirini kwanza mpaka wiki ijayo, watoto wangu watatoka wilaya nyingine, wakija hapa nikae nao niwaulize ya kwamba niweze kuokoka. Unaweza kuona mazingira kama hayo. Kwa hiyo viko vizuizi vingi, lakini hivi ni vizuizi vichache ambavyo nimekuwa nikivi-study, nikivi-observe kwa watu ambao wanatamani kumfuata Yesu. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi wangu. Nataka nizungumze sasa kizuizi kimojawapo cha watu kuokoka, na kama unapitia changamoto hiyo, itaweza kukusaidia uweze kufanya uamuzi, kwa sababu roho yako ni ya thamani, wewe ni wa thamani mbele za Mungu na Mungu anakujua. Nataka nizungumzie kizuizi hicho cha wazazi, kama nilivyosema ya kwamba unatamani kuokoka, lakini yamkini baba yako au mama yako wanakuzuia. Ufanyeje kwenye wakati kama huo? Lakini kabla sijaendelea, kwanza nataka nizungumzie kwamba kwa nini wazazi ni muhimu na kwa nini mtu anashindwa kuokoka kwa sababu ya wazazi. Kwanza kuna mambo ambayo wazazi wanayo. Wazazi cha kwanza ni providers, ni watoaji wa mahitaji. Tofauti na Mungu, watu ambao wana uhalali au wana jukumu la moja kwa moja kutoa mahitaji kwa mtu Ni wazazi, au kwa mtoto ni wazazi. Kwa hiyo wazazi wamepewa hiyo kibali na Mungu, wamepewa hiyo dhamana na Mungu ya kwamba waweze kutoa mahitaji kwa watoto wao, yamkini ni nguo, yamkini ni masomo, yamkini ni fedha za mambo mbalimbali. Kwa hiyo wazazi ni provider, wazazi ni watoaji wa mahitaji. Lakini pia wazazi wanafanyika kuwa ni walinzi. Mtu anapokuwa na wazazi anakuwa na ulinzi fulani, ana covering fulani ambayo anayo. Nakumbuka tukiwa shule ya msingi kulikuwa na watoto ambao huwezi kuwagusa, yamkini ni mtoto ambaye mzazi wake pale kijijini ana nafasi fulani. Hata tulipokuwa tunacheza, ukitaka kumgusa yule utashangaa wenzako wanakuambia we fulani, unamgusa yule mtoto wa fulani utamuona baba yake au utamuona mama yake. Kwa hiyo wale wazazi wamefanyika ni ulinzi kwake, na ulinzi fulani ambao wanao. Lakini pia wazazi ni walimu, wazazi wanafanyika kuwa ni faraja, wazazi wanafanyika kuwa ni washauri. Watu wengine wote wanaweza kukuita majina yoyote, watu wengine wote wanaweza kukukatia tamaa, walimu wanaweza kukuambia wewe huwezi kuelewa, lakini mzazi huwa hakati tamaa, ataendelea kukufundisha, ataendelea kukushauri, ataendelea kuwa faraja. Hata kama watu wamekuita wewe ni kilazo, wamekuita kwa namna gani, mzazi ataendelea kukutia moyo, ataendelea kukufundisha. Kwa hiyo wazazi pia wanafanyika kuwa ni walimu. Lakini pia wazazi ni utambulisho. Mtu anapokuwa na wazazi anakuwa na utambulisho fulani. Utasikia kwamba huyo ni mtoto wake na fulani, huyo ni mtoto fulani, huyo baba yake ni mbunge, huyo baba yake ni mkuu wa polisi, huyo baba yake ni mchungaji, huyo baba yake ni mfanyabiashara, huyo baba yake ni tajiri. Kwa hiyo wale wazazi wanafanyika kuwa ni utambulisho kwa mtoto. Lakini pia jambo la mwisho ambalo nieleze, yako mambo mengi ambayo mtu anapata kutoka kwa wazazi, lakini pia wazazi wanakuwa ni wadhamini, ya kwamba maybe mtoto amefanya kosa, wazazi wake watasimama kuwa ni wadhamini. Kwa mfano, nichukulie mfano ya kwamba mtu amefanya kosa au amesingiziwa au anatuhumiwa kufanya kosa na amechukuliwa na polisi, maybe amewekwa rumande, halafu wakaja watu kumdhamini. Wakiulizwa, wewe unataka kumdhamini huyu ni nani? Akisema mimi ni baba yake au mimi ni mama yake, anafanyika kuwa ni mdhamini moja kwa moja bila maswali mengi. Kwa hiyo wazazi pia ni wadhamini. Kwa hiyo kwa nini sasa imekuwa vigumu na kwa nini naeleza vitu hivi? Na ndio maana imekuwa ni vigumu kwa mtu kuokoka, kwa sababu anafikiria atakapookoka, atakapompa Yesu maisha, na yamkini wazazi wake wamemwambia kwamba ukiokoka mimi usiniite tena baba yako, mimi sio mzazi wako, kama mimi sikukuzaa basi wewe amua kumfata huyo Yesu. Kwa hiyo mtu anajiuliza kwamba nikiokoka kwanza nitakosa mahitaji, lakini nitakosa ulinzi, lakini pia nitakosa mwalimu, nitakosa faraja, nitakosa mshauri, lakini pia nitakosa utambulisho, lakini pia nitakosa mdhamini. Kwa sababu hiyo ndio imekuwa ni vigumu kwa watu kumfuata Yesu. Sasa nirudi kwenye somo langu kama nilivyosema, ufanyeje sasa unapojikuta kwenye mambo kama hayo? Sasa naomba nisome kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 27 na ule mstari wake, nikianzia mstari, nisome mstari wa 11 tu. Kwamba ufanyeje sasa unapojikuta ya kwamba unatamani kuokoka, lakini wazazi wako wanakuzuia. Nataka nijibu kizuizi hiki kimojawapo na utaona baadaye. Na hapa kwenye kitabu hicho cha Zaburi sura ya 27 mstari wake wa 10, Biblia inasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ukiendea mstari wa 11 anasema, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka. Mtunzi wa Zaburi hii anapata ufunuo na anaandika. Sijui alikuwa kwenye mazingira gani, sijui alikuwa ameachwa na wazazi wake, sijui alikuwa kwenye wakati gani. Kwa hiyo anaandika akisema ya kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Baba yangu na mama yangu, kama tulivyoona, ambao ni walinzi wangu, ambao ni wadhamini wangu, ambao ni watoa mahitaji wangu, ambao ni walimu wangu, ambao ni utambulisho wangu. Sasa hawa wameniacha, tumaini langu liko wapi sasa? Lakini haikuishia hapo, akamjua Mungu ya kwamba japokuwa baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie wewe pia ambaye unapitia changamoto hiyo, unatamani kuokoka, Lakini wazazi au baba na mama wamekuwa ni kizuizi. Naomba ishinde changamoto hiyo. Nachukua Zaburi hii kama ni kwamba Mungu anasema na wewe, Mungu anazungumza na wewe ya kwamba utakapochukua uamuzi, japokuwa baba yako na mama yako watakuacha, lakini Bwana ameahidi atakukaribisha kwake. Na kama Bwana akikukaribisha kwake, ambaye anajiita ni baba wa walioachwa, yeye anajiita ni baba wa yatima, tena yeye ni baba wa milele, ni tofauti na wazazi wako. Naomba utambue kwamba wazazi wako ambao unawategemea au ambao wanakuzuia, kuna majira fulani nao walikuwa ni watoto, nao walilelewa, lakini sasa ni watu wazima wamekulea wewe, na hauna uhakika na wazazi wako. Unaweza kuwa na uhakika na Mungu. Mungu wewe ni wa jana na leo na hata milele. Wako watu wengi wamepita, watu wengi maarufu wamepita, lakini Mungu adumu milele. Yeye ni baba wa milele. Hauna uhakika na wazazi wako, hujui kesho kama watakuwa hai, hujui wiki ijayo kama watakuwa hai, hujui kama mwaka ujao watakuwa hai, au miaka 20 ijayo watakuwa hai, au hujui kama wataendelea kuwa na afya ya kukutunza wewe, au hujui kama wataendelea kuwa na mali maybe ya kukusomesha au ya kukusaidia kwa namna yoyote ile. Lakini una uhakika na Mungu wa majira yote, na mahali ambapo wazazi wako watakapokuwa wamekuacha, utakapokuwa umechukua uamuzi wa kumfuata Yesu, haijalishi kama unazuiliwa, Mungu anasema yeye atakukaribisha kwake. Na akikukaribisha kwake, uwe na uhakika ya kwamba Mungu ndiye ambaye ameumba mbingu na nchi. Mungu ndiye ambaye anamiliki vitu vyote. Anasema kwenye kitabu cha Ezekieli ya kwamba roho zote ni mali yangu, roho ya baba ni mali yangu na roho ya mwana ni mali yangu. Ni yeye Mungu anayemiliki vitu vyote, anawamiliki pia wazazi wako. Ni yeye aliyewapa wazazi wako kukuleta duniani wewe. Ni yeye ambaye anawaongoza, ni yeye ambaye anawapa upumzi au uhai, ni yeye ambaye aliye na hesabu ya miaka yote, ni yeye ambaye anatoa mahitaji kwa watu wote ikiwemo wao. Uwezo huo wa kukusaidia wewe ni Mungu amewapa dhamana ya kwamba wasimame badala yake Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kusaidia. Chukua uamuzi, usizuiwe na kitu chochote, usizuiwe na wazazi wako. Unatamani kumwamini Yesu, unatamani kuokoka, lakini kimekuwa ni kizuizi. Naomba muamini Mungu ambaye ni yeye ni jana na leo na hata milele. Yeye atakuwepo. Mungu atauona mwisho wa kila mwanadamu. Ni yeye aliye na maisha yako, ni yeye ambaye aliye na uhai wako, unaishi kwa ajili yake. Kwa hiyo chukua uamuzi ya kwamba hata kama utakataliwa na watu wote, hata kama utakataliwa na wazazi, hata kama ni nani atakukataa, lakini Bwana kwa mujibu wa Zaburi hii hapa, yeye atakukaribisha kwake, na akikukaribisha kwake utapata vitu vyote. Ziko shuhuda za watu wengi ambao tumeona waliokoka wakafukuzwa nyumbani kwao wakakataliwa, lakini baadaye wale wale ndio wamekuja kuwa msaada. Ambacho ni kushauri tu, nitoe angalizo. Sisemi ya kwamba labda ushindane nao au ugombane nao. Endelea kuwaheshimu wazazi. Biblia imesema tuwaheshimu wazazi namna yoyote walivyo, kwa namna yoyote walivyo wazazi unapaswa waheshimu. Endelea kuonyesha tabia njema, endelea kuonyesha wewe ni watofauti, wakuone wewe hata ni watofauti na watoto wengine. Hakika watajifunza ya kwamba kwa kweli huyu mtoto wetu ni kweli tumemzuia, lakini tunaona mabadiliko, ile tabia aliyokuwa nayo hana tena, au tabia yake ni tofauti na ya watoto wetu wengine. Kwa hiyo wataiona tofauti. Nina uhakika baadaye hata familia yako na watoto na ndugu zako wengine, hata watoto wa wazazi wako wengine na hao wazazi wako wenyewe wanaweza kuokoka. Wewe Mungu anaweza kukuweka kwa mlango wa kubadilisha familia yako. Tumeona shuhuda nyingi za namna hiyo, mtu mmoja aliokoka na akatengwa, lakini baadaye Mungu anamfanikisha yeye pia ndiye anakuja kuwa msaada kwa wazazi wake na kwa wengine walikuwa wanamshambulia. Kwa hiyo Mungu anakuweka wewe kuwa msaada. Chukua uamuzi huo wala usirudi nyuma. Lakini si hivyo tu, yamkini pia kuna mtu mwingine anapitia changamoto ya kwamba una wazazi au labda wewe ni yatima. Ile ya kwamba umekuwa yatima sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa kusoma, sio mwisho wa kuendelea, sio mwisho wa ndoto yako. Yamkini ulikuwa na ndoto fulani na ulikuwa unaona ya kwamba wazazi wako ndio watakuwa wadhamini, ndio watakuwa watoa mahitaji, ndio watakusaidia kuifikia ndoto hiyo. Sasa yamkini wamefilisika au yamkini wameondoka kwenye mazingira ambayo hukutarajia, na sasa umekata tamaa, unaona kama ndoto yako haitatimia. Naomba nikutie moyo kwamba huo sio mwisho. Yuko Mungu ambaye anasema yeye ni baba wa yatima, yeye ni baba wa walioachwa. Hebu mwangalie Mungu, Mwangalie yeye, iangalie Zaburi hii, ichukue Zaburi hii kwamba yamkini wazazi wangu wameondoka, wamefariki, wamechukuliwa katika mazingira ambayo sikutarajia, na sasa tumaini langu ni nini? Mwangalie Bwana kama anavyosema ya kwamba wazazi wangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Yamkini pia una wazazi, yamkini wana ugonjwa, au wengine ni wazazi, yamkini ni walevi, au wengine wamekukataa kabisa na unaona hakuna tumaini, lakini naomba nikutie moyo kwamba tumaini bado lipo. Tumaini lipo kwa nani? Lipo kwa Mungu ambaye yeye ana uhakika. Wanadamu sisi ni wa muda, wanadamu sisi ni wa kitambo. Sina uhakika sana na wazazi wangu mwenyewe, sina uhakika sana na vitu nilivyo navyo, lakini nina uhakika ya kwamba Mungu atakuwepo leo, atakuwepo kesho, atakuwepo, alikuwepo na ataendelea kuwepo miaka yote. Yeye ni Mungu asiyepungukiwa, yeye ni Mungu wa majira yote, ni Mungu ambaye majira yote ana utoshelevu kwa kila mmoja. Naomba geuza macho yako, yaondoe macho yako kwenye msaada wa wanadamu, mwangalie Mungu. Hata kama una wazazi ambao unaona wanashindwa kukusaidia, unaona yamkini ni walevi, lakini mwangalie Mungu, mwambie Mungu, wewe ndiye baba yangu. Omba kulingana na Zaburi hii ya kwamba wazazi wangu wameniacha, baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Mungu ninaomba unikaribishe kwako, lakini Bwana wewe utanikaribisha kwako. Wote wanaomtumaini Bwana anasema hawataaibika. Anasema Zaburi kwenye mahali fulani, anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nami natoa hakikisho kwako ya kwamba kama utamfuata Mungu, kama utamsikiliza Mungu, kama utakishinda kizuizi hiki cha kuondoka kutegemea wazazi, cha kuondoka kumtegemea baba na mama, cha kuondoka kukata tamaa na kumwangalia Mungu na kwambia Mungu atakukaribisha kwake, na akikukaribisha kwake, kwa Mungu ndiyo kuna kila kitu. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukuinua wewe unayepitia changamoto hii. Yamkini wewe ni yatima, yamkini ulikuwa na wazazi wanakusomesha na sasa unaona mambo yanakwenda tofauti. Yamkini walikuwa wamekuahidi watakupeleka maeneo fulani, yamkini walikuahidi watakupa mtaji, na sasa kabla hujafikia mwisho mambo yameharibika. Lakini yamkini watamani kuokoka, hilo ndio jambo langu la msingi sana, ila unaona ya kwamba kizuizi ni wazazi. Hicho sio kizuizi. Mwangalie Yesu, mwangalie Mungu. Yeye anasema atakukaribisha kwake na utakuwa mgeni wake. Mungu akubariki sana. Naitwa AG Siaga. Endelea kufuatilia katika vipindi vijavyo, nitakuwa na somo jingine tena ambalo ni zuri. Nikuombe endelea kusubscribe kwenye channel yangu, lakini pia unaweza kulike, unaweza kushare, unaweza kumwambia mtu mwingine ujumbe huu na maneno haya pia yanaweza kusaidia kwa mtu mwingine. Lakini pia kama unahitaji maombezi au una changamoto yoyote, unahitaji ushauri zaidi, unahitaji msaada wa kiroho, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambazo zipo kwenye description ya video hii. Nikutakie maisha mema. Mungu aendelee kukubariki. Bwana awe baba kwako. Bwana akukaribishe kwake. Mahali ambapo wazazi wako wameshindwa, mahali ambapo wewe mwenyewe umeshindwa, mahali ambapo fedha haiwezi, Bwana akusaidie. Mungu akubariki sana.